Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba nimerudi on air. Hii habari kidogo inaweza kuacha mdomo wazi, lakini sio kitu cha ajabu sana kwa wanawake, kwa sababu ni viumbe ambavyo tumevizoea kuwa na tabia kama hizi, tabia za unafiki. Hawa ni mama zetu, sawa, wametuzaa na ni dada zetu pia, lakini wana hizi tabia za unafiki, kusema sema sana uongo, kufikisha habari kabla ya wakati na vitu vingine kama hivyo. So ni kawaida kwa wanawake. Sasa Wema Isaac Sepetu pamoja na AUNTYEzekiel design fulani kama wamemsaliti rafiki yao ambaye anaitwa Queen Mai, na mtu ambaye amevujisha siri hiyo ni Petit, mtu wa karibu kabisa na Wema Isaac Sepetu pamoja na Queen Mai mwenyewe pamoja na AUNTYEzekiel. Wanawake jamani, unajua maybe ngoja nikupe story nzima ilivyokuwa. Before PETITMAN alikuwa amemuoa dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia ESMAPLATNUMZ. Walikuwa wameoana kabisa na kubahatika kupata watoto, wamezaa watoto, lakini baadaye wakaja kuachana. Sababu za kuachana kwao hatukuzijua sasa ni sababu gani, lakini kila mmoja ulikuwa ukimuuliza anamsukumia mpira mwenzake kwamba mwenzake ndo mwenye matatizo. Ukimuuliza Petit atakwambia Esma ndo alikuwa na matatizo. Baada ya hapo PETITMAN akamuoa dada mmoja kidogo umri wake ni mkubwa, sio muhenga kihivyo, lakini kidogo umri wake ni mkubwa, anaitwa Queen Mai. So akamuoa Queen Mai. Maneno yakawa mengi sana wakimtania Petit kwamba amemuoa sio mbibi, amemuoa mtu ambaye anamzidi umri na vitu kama hivyo. Lakini mwanamke kumzidi umri mwanaume sio dhambi jamani, sio kosa, sio. Nadhani kwa wale ndugu zangu Waislamu wanaitaga suna kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad inadaiwa kwamba alimuoa mwanamke ambaye kidogo alikuwa amemzidi umri, so ni suna kwa upande wa ndugu zangu Waislamu. Kama nitakuwa nimekosea mtanisamee au mtanijuza au mtanirekebisha, lakini najua hivyo, nishawahi kuambiwa hivyo, that's why najua hivyo. So PETITMAN akamuoa Queen Mai, mwanamke ambaye kidogo umri wake ulikuwa umesogea, lakini sio mwenga kihivyo. Baada ya watu kuiona sura ya Queen Mai na sura ya Petit wakaona kabisa haziendani. Queen Mai anaweza akawa anamzidi PETITMAN miaka kama 35 hivi na nusu, 0.5.555. So baada ya wataalamu wa mambo kukaa na kujadili miaka ya Queen Mai pamoja na Petit, wakaona Queen Mai kidogo anamzidi miaka Petit, lakini Petit hakujali maneno ya wataalamu wa mambo. Yeye mradi akiwa kule kwenye naniliu six kwa naniliu, mambo yanakuwa pambe, basi hakujali maneno ya watu na alimuoa Queen Mai kwa madai yao walioana. Kwa madai yao walioana. Kumbe huku kwa Esma alikuwa hajatoa zile talaka tatu. Inaonekana hivyo kwamba alikuwa hajatoa talaka tatu. Alikuwa amemuoa Queen Mai, lakini huku alikuwa hajatoa zile talaka tatu. Huenda alikuwa ametoa moja. Ukitoa moja inamaanisha unaweza kumrudia 10 time, ukitoa mbili inamaanisha pia unaweza kumrudia 10 time, lakini ukitoa tatu huwezi kabisa kumrudia huyo mwanamke. PETITMAN mambo kwa Queen Mai yakawa ndivyo sivyo tena, wameachana na Queen Mai. Na Queen Mai, as I told you before, alikuwa rafiki mkubwa sana na rafiki mkubwa sana tunao wa Wema Isaac Sepetu pamoja na AUNTYEzekiel, lakini wamemsaliti na walikuwa kumbe wanamsnitch, walikuwa wanamsnitch rafiki yao kwa Petit. Kipindi PETITMAN yuko na Queen Mai, walikuwa wanamwambia Petit kwamba huyo ni mzee bana, haendani na wewe hata kidogo, so muache, rudi kwa binti mwenzako. Kumradhi jamani, samee. PETITMAN nisamee, wewe sio binti, rudi kwa mtu ambaye kidogo mlikuwa mna match kwenye umri. So akawa anamshauri kumbe kisirisiri arudi kwa ESMAPLATNUMZ, na kweli PETITMAN amerudisha majeshi kwa ESMAPLATNUMZ na amewaumbua kina Wema Isaac Sepetu pamoja na AUNTYEzekiel. Kuna posti moja PETITMAN alipost na kuandika I'm so happy, akamtag pale ESMAPLATNUMZ, kila mtu anatakiwa kuwa na furaha kwa jambo analofanya, akaweka hashtag sijawahi kukushauri na wewe usinishauri, sijawahi kukushauri so na wewe usinishauri, akamtag Zamaradi Mketema, panga siku nina mengi. Sasa AUNTYEzekiel akaja kucomment pale kwamba akaweka emoji za kucheka akasema haha, hapo umepaniki sana mzee. Sasa PETITMAN akaja kumtag AUNTYEzekiel na kumtolea mapovu kwamba natoa shukrani kwako na mwenzako Wema Sepetu, nilipokuja kuwaomba ushauri mlisema nirudi kwa Esma kuwa kule sio saizi yangu, Mungu awaongoze. Kwa akawaumbua kwamba natoa shukrani kwako na mwenzako Wema Isaac Sepetu, nilipokuja kuwaomba ushauri mlisema nirudi kwa Esma kuwa kule sio saizi yangu, Mungu awaongoze.
Ila wadada jamani. Kwa hiyo kumbe kipindi ambacho Wema Sepetu alikuwa rafiki yake na Queen Mai, Auntyezekiel pia akawa rafiki yake na Queen Mai, alafu Petit akawa na date na Queen Mai, walikuwa wanamwangalia Queen Mai kwa jicho la tatu, alafu wanamsnitch kisirisiri kwa Petit. Walikuwa wanamwambia Petit kwamba mwache huyu bana, ni rafiki yetu, lakini mwache, nenda kwa size yako ESMAPLATNUMZ, nenda kule ukale mengi ya nchi, kwa sababu kule ndo size yako ilipo. Huku sio size yako, una force, lakini huku hapakufai hata kidogo. Wewe hili swala unalizungumziaje ndugu yangu? Wanawake ndo walivyo, sio tu kwa Auntyezekiel pamoja na Wema Isaac Sepetu. Najua hili jambo ni kwa wanawake wote ambao wanapatikana hata huko mtaani kwako, wana mtindo wa kusnichiana sana. So PETITMAN amemuumbua Wema Isaac Sepetu pamoja na Auntyezekiel kwa kumsnitch rafiki yao kipenzi kabisa Queen Mai. Queen Mai naye baada ya kuolewa na PETITMAN bana alibadilisha mpaka jina eti akajiita Queen Mai wa kuache. Da, mapenzi haya jamani. Queen Mai wa kuache, na umri wake kidogo umesogea. Sasa hivi inatakiwa tutafute wazee wenzake. Atafute wazee wenzake wapate naniliu, washe maisha, sio watengeneze maisha na vitu kama hivyo viendelee. Pia achane na marafiki ambao ni masnitch na vitu kama hivyo. Mdada wa watu ni mpole kweli kweli. Mimi nimekutana naye mara nyingi sana. Mdada wa watu ni mpole sana. So baada ya marafiki zake kama hivyo kumsnitch, sijui alichukua uamuzi gani, lakini huenda ameamua kujiweka kando tu na marafiki na vitu kama hivyo. Lakini kumbe ushauri wa ESMAPLATNUMZ kurudiana na PETITMAN aliyoutoa alikuwa ni Wema Isaac Sepetu pamoja na AUNTYEZEKIEL. Kwa wale wataalamu wa mambo watakuwa wanalifahamu hilo. Naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini. Unaonaje unaje hata huko mtaani kwenu, wanawake wa huko mtaani kwenu wakoje wakoje? Je, ni kweli wanasnichiana sana au basi kawaida ni kwa Wema Isaac Sepetu pamoja na Auntyezekiel peke yao? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu je kabisa sio zee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazetu, kianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.